Moja kati ya kivutio kikubwa katika maonyesho haya 47 ya biashara kwa mwaka huu ni uwepo wa gari inayotumia umeme ambao ni ubunifu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekuja nao. Na gari hii imetengeneza unafuu wa gharama kwa Mtanzania wa kawaida kabisa, kwani ukiangalia kwa haraka haraka gharama yake ya kuchaji ni umeme wa shilingi 3,000 tu na inakupa uniti 8 ambazo zinaweza kukupeleka kwa umbali wa kilomita 120. Hii ina maana gani? Mengi yamezungumzwa na kikubwa hasa ni kujua gari hii inamnufaisha vipi Mtanzania. Tumsikilize mtaalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anavyoelezea kuhusu gari hii inayotumia mfumo wa umeme.
Sisi kama Chuo Kikuu Dar es Salaam tumekuletea tena gari ya umeme ambayo inatumia umeme. Gari hii unaweza kuichaji kwa masaa 2 mpaka 3 na unaweza kutembea kilomita 120 kwenye barabara za tambarare na kilomita 100 kwenye barabara zenye miinuko. Gari hii imesanifiwa na kubuniwa na ndaki ya uhandisi ya Chuo Kikuu Dar es Salaam, na leo tumeileta katika maonyesho ya Sabasaba kwa ajili ya kuonyesha teknolojia yetu na kuonyesha Tanzania kwamba namna gani tumepiga hatua katika uzalishaji wa magari yanayotumia umeme. Hivyo basi niwaambie kwamba gari hii mfumo wake ni automatic, haina shida, haina moshi, haina gearbox, hufanyi service yoyote kuhusiana na gari. Ukichukua gari hii gharama yako ni ndogo sana. Unachotakiwa yeye ni kuandaa tu pesa kwa ajili ya kuziba pancha. Mbali na hapo, service nyingine utafanya kila baada ya miaka 5. Ndio, kwa hiyo karibuni sana kwenye banda letu la Chuo Kikuu Dar es Salaam muweze kuona gari yetu ya umeme, na hivi karibuni tutaanza uzalishaji na kuzalisha magari mengine yanayotumia umeme. Karibuni sana.
Mtazamaji, mengi yamezungumzwa kuhusu matumizi ya gari hii. Wewe uliokuwa nyumbani unasubiri nini? Karibu katika maonyesho haya Sabasaba. Na kwa taarifa fupi, gari hii kwa sasa inatumika kubeba wageni, na hivi ninavyokuambia tunaenda kuchukua wageni.